Akaweka sheria kwa sababu alijua kwamba haya yatafanya nini, yatatokea tu. Akaweka kwamba mwanaume yote atakayemwambia mke wake hivyo, basi hukumu zake ni hizi hapa, na hazina budi, lazima zifanye nini, zifuatwe, kwa sababu yeye mwenyewe kashaweka tayari. Kama pale alikosema kule katika Sura Nur, azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume watakapopatikana, basi kila mmoja miongoni mwa wawili hao apigwe bakora ngapi? 100. Alafu akaendelea kusema, akasemaje? Wala taakhudhukum bihima rafat, wala isikuchukueni kwa wawili hao huruma. Sasa leo sisi baadhi yetu mashehe tena, utaona mashehe kabisa washakamatwa, aja mama, aja mzee wa kike anasema nataka milioni 5, anapigwa faini, alafu naona unaozeshwa. Hii hukumu ya Mwenyezi Mungu ishapitishwa.
Rahmani Rahim. Alhamdulillah laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu Muhammad alladhi jaa bikitabika shamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha man tamassaka bihima 'asha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Amma ba'd.
Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu, hakika ya wale ambao wenye kuichupia mipaka ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Innal ladhina, hakika wale ambao yuhadduna Allaha, wenye kuichupa mipaka ya Mwenyezi Mungu wa rasulahu, na mtume wake, kubitu, watateswa au watafedheheshwa au watadhalilishwa. Kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyoteswa au walivyodhalilishwa au walivyofedheheshwa wale ambao waliopita kabla yao. Waqad anzalna ayatin bayinat, na hakika yetu sisi tumeziteremsha aya zilizo wazi, hatujaficha kitu sisi. Walilkafirina, na makafiri, adhabu muhin, wana adhabu yenye mfedhehesho. Adhabu muhin, wana adhabu yenye mfedhehesho. Kwa sababu kuna adhabu ambayo utateswa tu kikawaida, lakini kuna adhabu ile kufedheheshwa. Kwa mfano, tutapita sehemu tuseme watu wapigwa, lakini sisi tutapigwa kwa kukunjwa fulana zetu au kanzu zetu, lakini kuna wengine wakipitwa wataambiwa fanya nini? Hebu lala chini bwana. Sasa wale fedheheshwa nani? Ni hao walioambiwa walale chini. Sasa makafiri wao watakuwa na adhabu yenye mfedhehesho, watafedheheshwa na sisi tuwaona. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Yauman, siku ambayo yab'athuhumullahu jamia, atawafufua Mwenyezi Mungu watu wote na kuwakusanya sehemu moja. Yauman, siku ambayo yab'athuhumullahu jamia, atawafufua Mwenyezi Mungu watu wote na kuwakusanya sehemu moja. Fayunabbiuhum, atawaambia au atawafahamisha, bima amilu, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Ahsahu Allahu, ameyadhibiti Mwenyezi Mungu yale waliokuwa wakiyafanya, wanasuhu, na wao wameyasahau. Mwenyezi Mungu ameyadhibiti huku kwenye kitabu, sisi tuyasahau. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, shahidun, ni mwenye kushuhudia. Yoyote atakayofanywa basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kushuhudia. Hiyo asbabu ya kuletwa hao malaika Raqibu na Atidu ni asbabu tu, ushaona. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo mwenyewe wa kuandika na pia ana uwezo mwenyewe wa kufanya kila kitu. Tuko mashekhe, alam tara, Allah amwambia Muhammad, hivi huoni? Hamza istifhamu takriri ataajab wa tashwiqu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad astaajabu na aona mashaka kuambua vile ni Mwenyezi Mungu. Hivyo Muhammad huoni? Yani kama anakaririshwa jambo ambalo analo, lakini Mwenyezi Mungu afanya nini? Amwambia. Kwa sababu sio kama mtume alikuwa haoni, aona, lakini Allah amwambia tena, alam tara, hivi wewe Muhammad huoni? Ndio mtume akataajabu na kuona mashaka katika nafsi yake. Kwa nini Allah niulize hivi? Sasa Allah amuelezea sasa, anna Allah, kwamba hakika Mwenyezi Mungu ya'lam, anajua, ma fi samawati wa ma fil ardh, yale yaliyomo katika mbingu saba na yale yaliyomo katika ardhi saba. Hujui wewe kama huoni wewe kama Mwenyezi Mungu ajua hilo? Ma yakunu min najwa thalathatin, hawawi hao wanadamu mazungumzo yao watu watatu au minong'ono yao watu watatu, illa huwa rabi'uhum, isipokuwa Mwenyezi Mungu ni wanne wao. Hata kama mkakaa watu watatu hapo mazungumza, mdiscuss mtu hapo vibaya, basi tambueni kwa Mwenyezi Mungu ni wanne. Bila refa tu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhudhuria nchi zote, yeye ni wanne. Wala khamsatin, na wala hawawi watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa Mwenyezi Mungu na sita wao. Wala adna min dhalika, wala wachache wa idadi hiyo, au wala uchache wa idadi hiyo, wala akthara, wala wingi wa uchache hiyo, wa uchache huo, illa huwa mahum aina ma kanu, isipokuwa Mwenyezi Mungu yupo pamoja nao popote atakapokuwa. Si wingi wa idadi hiyo wala si uchache wa idadi hiyo, isipokuwa Mwenyezi Mungu yupo pamoja nao popote atakapokuwa. Ikiwa wako kwa 50, basi Mwenyezi Mungu ni 51. Ikiwa pana wawili, basi Mwenyezi Mungu ni watatu. Thumma yunabbiuhum, kisha atakuja kuwafahamisha Mwenyezi Mungu bima amilu, kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya, yaumul qiyama, siku ya kiyama. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, bikulli shay'in, kwa kila kitu, alim, mjuzi, anajua yote, kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Alam tara, hivyo Muhammad huoni tena, ila alladhina, kuwaona wale ambao nuhu anin najwa, tuliwakataza kutokana na mazungumzo, minong'ono ya kuwanong'ona wenzao. Hivi huoni kama tumewakataza? Thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wakayarudia yale tuliwakataza. Thumma yauduna, kisha wakayarudia lima nuhu anhu, yale tuliwakataza kwao. Wayatanajawna bil ismi wal udwan, na wanazungumza wao au wananong'ona wao kufanya madhambi na uadui. Wayatanajawna, na wanazungumza wao au wananong'ona wao, bil ismi, maneno ya kupata madhambi, wal udwani, na uadui kwa wenzao, wa maasiyati rasul, na kumwasi mtume. Wa idha ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah. Wa idha ja'uka hayyauka, na wakati tutakapokuletea wewe Muhammad wahai, bima, kwa kile ambacho lam yuhayyika bihi Allah, ambacho hajakupa wewe Mwenyezi Mungu kitu hicho. Wayakuluna, husema wao sasa, wewe Muhammad tunapokuletea wahai, wa idha jauka, na wakati tunapokuletea wewe Muhammad au ninapokuletea wewe Muhammad, hayyauka, wahai, bima, kwa kile ambacho lam yuhayyika bihi Allah, hakukuteremshia Mwenyezi Mungu wewe kwa kitu hicho wahai, basi wayakuluna, husema wao, fi anfusihim, katika nafsi zao, laula yu'adhibuna Allah bima naqul, laiti kuwa hatutuadhibu Mwenyezi Mungu kwa kile tunachokisema, basi sawa tuseme tu, ndio jawabu lao. Laula yu'adhibuna Allah, laiti kuwa hatutuadhibu Mwenyezi Mungu bima naqul, kwa kile tunachokisema, basi tuseme tu, wala tuseme nini yote, sisi tuseme tu. Hasbuhum jahannam, makazi yao watu hao ni motoni. Yaslaunaha, watauingia moto huo. Fabi'sal masir, na huo ndo uovu wa marejeo kwa wao.
Yaslaunaha, watauingia moto huo, fabi'sal masir, na huo ndo uovu wa marejeo kwa wao.
Mimi ni mwalimu nisiye shaka, natoa elimu ya uhakika, nafunza kwa